Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya Yanga dhidi ya KMC Wanakino Boys. Karibu tukutajie utabiri wa kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya KMC. Mchezo muhimu kweli kweli kwa wananchi kuweza kuibuka na ushindi, kwa kuwa wakishinda wanampita mnyama kwa jumla ya pointi 8 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuhusu swala la ubingwa, washindwa wao golini kama kawaida, Djigui Diarra anatarajiwa kuanza golini leo hii katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, akiendeleza kiwango bora ambacho amekuwa akionyesha mara kwa mara. Djigui Diarra ametajwa kuwa mmoja kati ya wachezaji makipa ambao wamefanya save bora ya wiki ya michuano ya kimataifa kwa klabu kwa upande wa Afrika. Beki wa kulia bila shaka leo Kibwana Shomari anatarajiwa kuanza kumpokea Juma Shabani Sojaa Bemba ambaye katika mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa, ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe aliweza kuanza na kufanya vizuri kweli kweli, huku beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala anatarajiwa kuendeleza pale ambapo ameishia katika mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe, ambapo Joyce Lomalisa Mutambala alikula mbavu ya kushoto na kufanya vizuri kweli kweli katika mchezo huo. Lakini mabeki wakati bila shaka leo hii tarajia kuona rotation ya wachezaji Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job katika mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe walianza kama viungo wakati, hivyo leo hii unaweza kumtarajia kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Yannick Bangala wakianza, huku Dickson Job akitarajiwa kupumzishwa kulingana na kutumika katika michezo mfululizo. Viungo wakati namba 6 na namba 8 Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya wanatarajiwa kuanza kama namba 6 na namba 8, huku wachezaji wa pembeni kulia na kushoto anatarajiwa kuanza Jesus Duka Pelimoroko pamoja na Tuisila Rosen Kisinda ambao katika mchezo uliopita dhidi ya wakongomani wenzao TP Mazembe waliweza kufanya vizuri kweli kweli, jambo ambalo leo hii wanakuwa na nafasi kubwa ya kuanza kama mawinga wa kushoto na kulia. Tuisila Kisinda winga ya kushoto, lakini Jesus Duka Pelimoroko winga ya kulia, kwa maana namba 7 na namba 11, huku kiungo mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji mmoja Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kucheza kama namba 9, huku namba 10 wake akiwa ni Stephane Aziz Ki. Ambapo ukitazama mchezo huo unakupa taswira halisi ya mchezo ambao utaamua hatima ya Yanga kuweza kujihakikishia ubingwa katika michezo ambayo inafuata. Hivyo ukiangalia kwa wachezaji ambao wanabaki katika eneo la akiba, Juma Shabani, Dickson Job, Kennedy Musonda, bila kuwasahau Clement Mzize, Dickson Ambundo, David Bryson Metacha, Boniface Mnata, lakini bila kumsahau pia Zawadi Mauya. Hivyo ni kutajia kikosi moja kwa moja cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Bila shaka golini Djigui Diarra 1, Diarra 2, Kibwana Shomari 3, Lomalisa Mutambala 4, Bakari Mwamnyeto 5, Yannick Bangala 6, Khalid Aucho 7, Jesus Duka Pelimoroko 8, Mudathir Yahya 9, Fiston Kalala Mayele 10, Stephane Aziz Ki na namba 11 Tuisila Roseni Kisinda. Na huo ulikuwa ni utabiri wa kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya KMC. Kama ambavyo tumekuambia hapo awali, mchezo huu ni muhimu kwa klabu ya Yanga, kwa maana kama watashinda mchezo huu basi watawapita wapinzani wao klabu ya Simba kwa jumla ya pointi 8, ambazo pointi hizo klabu ya Yanga watajihakikishia ubingwa kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa pointi 8 ni nyingi. Pointi 8 ni jumla ya michezo mitatu, ambapo Yanga wanatakiwa wapoteze michezo mitatu mfululizo ili waweze kukosa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lakini wakati huo huo wapinzani wao klabu ya Simba washinde michezo yao mfululizo yote ili waweze kupata ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, jambo ambalo linaonekana ni gumu kweli kweli, lakini kwenye mpira yapo mengi. Kila la heri Yanga, kila la heri KMC katika mchezo wenu wa leo.